Namtafuta kwa sababu uzuri namjua, aje anionyeshe wapi ambapo nilimwambia nimempa hiyo mido. Yaani wewe na yeye huyo ulomposti na hayo matusi mnayoyaandika, wote mtakuja mtajibu. Yaani Twalibu, mimi sitaki mazoea na unikome, yaani unikome, unikome. Mimi ni mtu mtaratibu mno, sinaga maneno na mtu, lakini ninapotaka kuchafuliwa jina langu kwa kitu ambacho najua kabisa sina hatia nacho, sitakagi mazoea. Unikome. Wamenitumia watu feedback zako, ndo ujijue wewe na nafsi yako jinsi ulivyo. Wapi mimi umeona nimekutukana? Sijui malaya, sijui shoga, sijui nini. Wapi umeona mimi nimekutukana? Unadhani nimetumiwa message ngapi chafu kuhusu wewe ambazo mimi nikiziposti Twalibu, utajitahidi unavyoweza, utajitahidi mno unavyoweza kuzivumilia, kuingia mtandaoni kwamba watu wakikusema ndo kazi zinaenda. Sio kweli wewe, sio kweli, sio kweli. Unataka wateja ambao wako authentic, unadili na wateja ambao unataka wanunue nywele za milioni 6, unategemea ni
Yani limtu linaingia kabisa live, alinipigia simu akasema nitaka kwa nyonyo. Nilikupigia simu wapi wewe? Nataka kuwa wakala wako mimi. Akasema akasema akasema, rubbish.
Unataka wanunue nywele za milioni 6, unategemea ni huyo mteja ambaye ataona unatukana watu mitandaoni, malaya, mbwa, sijui nini, aje kusema eti anachukua product? Sio kweli. Yaani Twalibu, umeongelea lip gloss zako, umenisema vya kutosha. Niffer, umefanya hiki, umefanya kile, imekuwa hivi, una roho mbaya, ndio maana watu wako wa karibu wafanikiwa. Mtu wangu wa karibu yupi unayemjua wewe Twalibu? Mtu wangu wa karibu yupi unayemjua wewe? Mtu wangu wa karibu unayemjua ambaye hajafanikiwa yupi unayemjua yupi? Nilikuwa na kuheshimu sana na inabidi wewe mwenyewe ujichunguze. Ulinisema siku nimefanya iftari, ulinisema sana wewe, sijui watu mnapua kama nini, hata makeup hampaki, hamko classic, sijui nini. Mimi nimefanya kitu kwa ajili ya wateja wangu, unakuja kusema sijui I'm not classic, sijui I'm not nini, I'm not nini. Kwa nini? Uliona kitu hakiko sawa. Mimi tumefololiana huku mitandaoni, umenijua sijui toka nauza mtumba. Ulishindwa nini kuniambia?